Umoja wa viongozi wa kaunti za magharibi umekuwa swala la majaribio kila mwaka. Leo juhudi za katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kuwaleta viongozi hao pamoja ziliashiria kupiga hatua baada ya magavana wanne, spika wa seneti Ken Lusaka na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa kuhudhuria.
And I think this is the first time we have realized almost every constituency in West Kenya represented.
Mkutano huu ukiafikia kutafuta nafasi ya kaunti hizo serikalini, huku gavana Wycliffe Oparanya, Francis Atwoli, spika Ken Lusaka wakiteuliwa kuwakilisha eneo hilo kwa mazungumzo.
Hao ndio watatuongoza kule mbele kuhakikisha kwamba wameenda kunegotiate on our behalf.
Hata hivyo, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula hawakufika hapa.
They were not part of this meeting, they didn't attend, but they are with us. Handshake is for two people. That's what we are saying. Musalia and Wetangula were not part of a handshake.
But they have sent apologies.
Hata hivyo, Musalia Mudavadi alifanya mkutano wa faragha na viongozi wa zamani Sally Kosgei, Peter Kenneth na Martha Karua jijini Nairobi. Huku kukiwa na uwezekano wa kufanyika kwa mabadiliko serikalini, viongozi wa magharibi sasa wameapa kuwa katika meza ya majadiliano. Viongozi hao ambao walipatana katika kaunti ya Kajiado wakiapa kucheza mpira wao wa kisiasa katika uwanja wa serikali. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Kajiado ya Kati, kaunti ya Kajiado.